Chawa kibao tunakaa nao. Kwa hiyo sasa tunajisahau, tunaongea mambo yetu ya timu yetu, afu wenyewe wanatia chumvi, afu sisi tunagombana kupitia wenyewe. Kwa sababu leo limeingia goli leo, lakini watu kibao wamejaa pale, wengi wamejaa pale, wengi wamejaa pale. Mwisho wa siku nikasema mbona wengine washangilia hawa? Mstari minne hapa, washangilia.
Wakati Kibu anafunga pale.
VPB hapa, washangilia. Afu watu kweli ujue. Yaani watu wana maagizo, aidha kama wanailiza au nini, wako pale. Mwanangu, tuko na
Kweli? Na mlikuwa nao karibu.
karibu. Ndugu yangu, huwezi kukaa jukwaa la Yanga kama sio Yanga. Mechi yao. Sisi hapa wanafiki. Hiyo ukweli kabisa. Yaani sisi yaani hatupendani.
Kwa hiyo mnasalitiana nyinyi kwa nyinyi.
Sawa? Mtu anakaa pale, huyu mtu ametoka wapi? VIPB kuna siti zao, huyu mtu wake siti yetu ndio hapo. Huyu anakaa hapa ndio mtu huyu Simba, huyu Simba. Lakini sisi pale ukiwahi tu na ilizi yako unafinya tu. Unafinya tu. Unafinya tu. Chama! Saidi!
Irizi inatoka wapi hiyo?
Mjomba.
Au inacheza nje?
Maisha ya kwanza, maisha ya kwa duniani ni ushirikina. Kipindi cha mpira uchezwe sasa hivi ni muda wa usajili. Ushaisha. Yaani hata ukisema wanalalamika ni unafiki tu. Lakini juzi nilivyoongea juzi, baadhi ya player walinipigia simu wakasema hii sasa tunaumia zaidi. Yaani player wanaumia zaidi. Lakini kuna mashabiki aina tatu. Kuna shabiki ambaye Simba yeye ndo atoa yake, anakuja Simba apate starehe, yaani hii ndio starehe yake. Alafu kuna shabiki ambaye yeye Simba anakuja ndo ganji yake. Akija Simba apata ganji. Alafu shabiki ambaye Simba analipwa. Kwa hiyo kuna watu hao tofauti. Kuna ambaye analipwa, kuna ambaye anatoa pesa yake, hii ndio starehe yake. Yaani akija hapa ndio starehe yake. Ni tajiri, ana shughuli zake, lakini anafunga shughuli zake, anakuja hapa. Kwa hiyo anawaambia watu mpira una matokeo matatu, lakini mpira hauna rafiki wa kudumu. Yaani sisi mpira ndio ilivyo hivyo. Yaani wewe siku tuna starehe tutakushangilia. Ukiharibu kama kawaida tutasomea. Kwa hiyo mchezaji akishinda, akifunga, huyo ni timu nzima. Nadhani muona mwishoni hapa Simba inapanda yote, inashuka, ndio timu inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni dawa ni hiyo tu, ama sio tena ni mbaya. Sika mnapanda wote, mnashuka wote na mnashinda. Kwa hiyo naam.
Unadhani labda pengine katika kipindi cha kwanza Azam waliwazidi sana wapi? Japo kwanza dakika sekunde ya 3 tu takriban pale goli la kwanza likapatikana, lakini bado walionekana kutawala mchezo. Unadhani kitu gani ambacho nyie kama mashabiki na mmekitazama sana kwa upande wa kikosi cha Simba, kitu gani ambacho mnatakiwa kuboresha zaidi ambacho kimefanya kazi?
Mchezo wa Simba ilikuwa ni 50-50. Shida ni kwenye umaliziaji. Sawa? Ndio ilikuwa shida hapo. Lakini niwaambie watu wa Simba ambao ni mashabiki, kwanza tuwe na umoja. Wengi ni wanafiki. Alafu tunapokaa pale VPB A na chawa wengi wa utopolo, chawa kibao tunakaa nao. Kwa hiyo sasa tunajisahau, tunaongea mambo yetu ya timu yetu, alafu wenyewe wanatia chumvi, alafu sisi tunagombana kupitia wenyewe. Kwa sababu leo limeingia goli leo, lakini watu kibao wamejaa pale, wengi wamejaa pale, wengi wamejaa pale. Mwisho wa siku nikasema mbona wengine washangilia hawa? Mstari minne hapa, washangilia.
Wakati Kibu anafunga pale.
VPB hapa, washangilia. Afu watu kweli ujue. Yaani watu wana maagizo, aidha kama wanailiza au nini, wako pale. Mwanangu, tuko na
Kweli? Na mlikuwa nao karibu.
karibu. Ndugu yangu, huwezi kukaa jukwaa la Yanga kama sio Yanga. Mechi yao. Sisi hapa wanafiki. Hiyo ukweli kabisa. Yaani sisi yaani hatupendani.
Kwa hiyo mnasalitiana nyinyi kwa nyinyi.
Sawa? Mtu anakaa pale, huyu mtu ametoka wapi? VIPB kuna siti zao, huyu mtu wake siti yetu ndio hapo. Huyu anakaa hapa ndio mtu huyu Simba, huyu Simba. Lakini sisi pale ukiwahi tu na ilizi yako unafinya tu. Unafinya tu. Unafinya tu. Chama! Saidi!
Irizi inatoka wapi hiyo?
Mjomba.
Au inacheza nje?
Maisha ya kwanza, Maisha yako ya duniani ni ushirikina. Mwana mzungu unakuta hapa kamba nyekundu, sio na nini mzungu. Ndio maana mzungu anaamini sana mambo ya mila. Anaamini sana mila mzungu. Kuna mzungu, kuna mchina na hapa tuna mchaga. Yaani mwezi 12 kuna mila. Sawa?
Kufanya uchawi.
Mila, tunazungumzia mila.
Sawa.
Yaani mila lazima kuwa wakachinje nini? Huyu hapo ndugu yangu. Kuna mundu sana leo alikuwa hapa. Lazima wachinje. Hiyo ni mila. Sasa uchawi upo, ujiweke sawa. Sasa sisi hapa tuwe makini. Tunakaa na kina nani? Watu gani? Kwa hiyo hatuna umoja, tuombe umoja, lakini tunaomba sana baraka za wazee wetu wa Simba. Sisi kama mashabiki tunawaambia watusamehe sana, watuachie mioyo yao ikunjuke. Mioyo ikunjuke. Mambo ya uchaguzi shaisha, sio nini? Wewe ukunjuke. Na mwenyekiti ita watu, kaa nao chini, ongea nao. Bo sisi ni mashabiki wa kawaida sana. Hatuli Simba, hatupokee mshahara Simba, tuna maisha yetu. Mambo ya mpira ni starehe yetu sisi. Tunakuja hapa kwa starehe zetu. Sawa. Kwa hiyo mjomba, ukiwa una kinyongo chako, sisi tunaumia. Wewe rafiki yangu Azam, watu wa Chamazi, tusumbua sisi watu wa Simba. Kweli mwanangu, Azam. Hao Azam lamba lamba.
Sio Azam sasa wale.
Azim.
Pale sio Azam.
Wale nani?
Ni mchanganyiko wa wewe mwenyewe na wengine.
Wana shughuli. Kimeumana hapa.
Lakini tukiangalia katika mchezo wa leo kidogo lawama zimezidi kurejea kwa John Raphael Bocco. Na katika mchezo kule ugenini dhidi ya Horoya tena amerudia tena. Hii tabia ya mashabiki kulaumu.
Napenda kuwaambia mashabiki, ukiona timu inafungwa, timu ina draw, timu inashinda, ni timu nzima.
Hii
Bado bado kulala.
mpira unalogwa dakika 90.
Dakika 90.
Zile za nyongeza huwa hazipo kwenye kuloga.
Asipo kule kuloga.
Sasa ile goli imepatikana ule mule dakika 90 zimeisha, zile za uchawi zimeisha.
Ndugu yangu sisi tunakaa watu ambao sio.
Kule hakuna goli.
Watu sio. Kwa
Sawa, lakini gap la point ni kubwa. Una
gepu ni kubwa sana.
msimu
Gepu ni kubwa sana. Lakini Simba wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Yanga shindeni basi na nyinyi.
Yaani wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Kwa hiyo ushindi mkubwa kwenu uliosalia ni
Yaani sisi hapa wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
ile mvua.
Yaani sio mvua sio nini. Sawa. Wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Anakufaje sasa kwa performance ya Yanga ambayo wanaonyesha?
Gani?
Performance ya Yanga na ya Simba ukiitazama, wachana na hiyo mambo mengine watu wanapata magoli kule kwa performance ya Simba
Ipi? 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 Kafunga nani Yanga? Kafunga nani Yanga? Kafunga nani?
Kafunga nani?
Nani kamfunga?
Wengi nani?
Kafunga nani? Sasa kafunga nani? Mazembe. Mazembe wale.
Tale
Wale bendi. Wale bendi wameitana tu. Mkubwa, ukiwa mbele, ukiwa mbele, ukiwa mbele papa, ukiwa mbele. Mimi nimwangalia watu vile sana. Nikana wazumu. Simu kwako. Timu hamna hapa.
Kwa ilikuwa ile bendi ile.
Bendi ile Simba imefunga mtu ambaye anajua. Wanajua. Wewe rafiki yangu wewe Kongo wao watu wa bendi sasa.